Alafu wewe ni mtoto wa kiume, mtoto wa kiume waga ongeagi sana. Mambo yasiwe mengi. Niambie nini unataka, kiasi gani cha pesa unahitaji ili unifanyie kazi yangu.
Yaani mimi nikwambie nataka shilingi ngapi, si ndio?
Yeah.
Utaweza kunilipa? Lakini huu ni upumbavu kabisa. Unajua mimi nilihisi labda umenisimamisha hapa kwa ajili ya kitu ambacho labda kitakwenda kunijenga. Kumbe ni upumbavu kama huu. Yaani laiti ningejua umenisimamisha kwa ajili ya kuniambia kitu kama hiki, nisingekubali hata kusimama. Kwanza wewe mwanamke unapata wapi ubavu wa kumtongoza mwanaume? Ha? Ina maana hauna haiba ya kike wewe. Hauni mwanamke mwanaume, tuambiane tujue. Kiufupi siwezi kukusaidia.
Natafuta maisha kwenye dunia isiyo na huruma. Natafuta maisha hata kama nitaumia nikianguka.
Shoga, safari ya wapi tena? Maana mimi naelekea huko kazini kwenu.
Sasa hivi mimi naelekea nyumbani.
Oh, kuna nini tena ndugu yangu? Wakati ndo muda wenyewe wa kazi hapa kupiga hela.
Ni kweli, huu ni muda wa kazi. Lakini leo ni weekend. Kwa hiyo sasa hivi naelekea nyumbani niende nikapumzike. Kesho mapema naingia kazini asubuhi.
Hapo sijui nafanyaje kwa sababu nilikuwa na hamu na samaki.
Labda uende magengeni kwingine ukaangalia.
Hapana, usijali. Tunaweza tukaondoka wote. Au unaonaje?
Ngome gerisha la kula samaki.
Sasa mimi nitafanyaje? Hebu twende bana. Ah, shemeji, wewe wakunifanyia hivi mpaka naanza kusikia maneno kwa watu. Hivi serious, rafiki yako anaishi na mwanamke unashindwa kunipigia simu? Au ndo ushani block ndugu yangu? Tuambizane.
Hapana, mimi nadhani ningekwambia kila kitu ambacho kinaendelea, lakini hata hivyo wewe simu yako haipatikani.
Oh, samahani, nilibadilisha line. Lakini shemu, kama itakuwa eti rafiki yako anaishi na mwanamke kweli, nitaumia sana. Kwa sababu hata jana nimeenda kwake, kakataa kabisa tusiingie ndani. Namuongelesha, lakini kama vile hayupo na mimi kabisa. Anisikilizi kama zamani. Yaani kama vile mimi nilikuwa napiga tu kelele. Imagine shame, nampenda sana Laban. Yaani nipo tayari kutoa kila kitu nimpate mpenzi wangu. Naomba ufanye kitu shame. Nimejitahidi kuomba msamaha, lakini nimeona wewe ndio unaweza ukanisaidia.
Nilikuwa na uwezo mkubwa sana kukusaidia pale wakati ulipokosea, lakini sio kwa sasa. Ni kweli Labani kwa sasa anaishi na mwanamke, lakini yule mwanamke ambaye anaishi naye hana mahusiano naye, ni watu wa kawaida kabisa. Yule ni binti ambaye amemsaidia kutoka mtaani, kaamua tu kumsaidia kama msamaria mwema, amemstiri pale na amemtafutia kazi. Kwa sasa hivi yule binti anajishughulisha, lakini sio kama hivyo jinsi ambavyo umesikia wewe mtaani kwamba Labani ana mwanamke, sijui anaishi naye, sijui ana mahusiano. Hapana, ukweli mzima ndio upo hivyo.
Shem, inakuwaje wanaishi sehemu moja, jinsia mbili tofauti? Uliona wapi wewe? Yule ni mwanamke, labda ni mwanamume. Nafikiri unajua kabisa kwa rafiki yako kuna kitanda kimoja, hamna godoro nyingine ambayo tunaweza kusema labda atamwekea chini, na ni singo chumba. Inakuwaje wanakaa sehemu moja, jinsia mbili tofauti? Au mnaniletea movie jamani? Nisikilize shemeji yangu, naomba unisaidie. Nampenda mwanamume wangu mimi.
Desturi na principle ya Tanzania ndivyo ambavyo tunaamini hivyo, lakini ukweli ni kwamba hawana mahusiano, japokuwa wanaishi chumba kimoja ama sehemu moja, lakini hawana mahusiano ya aina yoyote. Lakini kama ingekuwa ni nje, nchi za watu huko, yani hapa nazungumzia Ulaya huko Marekani, hawezi kuhisi kitu cha kipumbavu kama hicho. Lakini kwa sababu ni hapa kwetu, desturi yetu na ruhusu kuhisi ama kuzungumzia kitu kama hicho. Lakini pia Shemu, usijisahaulishe, wewe ndio chanzo na sababu kubwa ya Labani yeye kufanya hivyo. Hata kama ikija kutokea kwamba amekuwa na mahusiano na yule binti, ni halali na mimi siwezi kulaumu kuhusu hilo, kwa sababu wewe ndo sababu. Laiti kama usingemsaliti na kumuonyesha mapenzi ya hadharani na mwanaume mwingine, sidhani kama yeye angefanya kitu kama cha hivyo.
Nakiri nilikosea, lakini naomba ukanisaidia kuomba msamaha. Nadhani wewe unaweza kukuelewa zaidi. Naomba unisaidie shemeji yangu. Siwezi. Nampenda sana mwanamume wangu. Yaani bila yeye sifanyi chochote. Sasa hivi mpaka kazini siingii kwa ajili yake.
Labda nikukumbushe kwa kukujazia kitu tu kwamba ndoa ama mahusiano ni ya watu wawili tu, akiongezeka watatu huyo ni shubiri. Mimi sitaki kuwa chanzo ama sababu kwenye mapenzi ya watu wa aina yoyote wale. Kwa hiyo naweza nikaenda kukuombea msamaha, mkarudiana labda, ama ikatokea kitu chochote kile, mimi baadaye nikaja kuonekana mbaya. Kwa hiyo sihitaji kuonekana hivyo. Shem, uwe na siku njema.
Wewe sikiliza. Usiniletee machozi machozi yako hapo kazidi kuendelea kunitia nuksi na mikosi katika biashara yangu. Sikiliza. Kama una pa kwenda, rudi huko huko ulipotoka. Hebu tembea. Sikuwahi kufahamu kama yule binti ni jirani yangu. Lakini hata hivyo Najilaumu sana kwa nini nilimkosea. Ila ninachoshukuru nilimuomba msamaha na amenisamehe. Najikuta najutia sana kwa hili nililofanya. Lakini pia kuna kitu nimejifunza katika maisha yangu. Sitakuja kumdharau mtu aina yoyote yule. Haijalishi awe tajiri au maskini, anacho au hana, awe mkubwa awe mdogo. Binadamu wote sisi ni sawa.
Ya, safi sana. Yaani katika siku ambazo huwa ninafurahi ni siku ambayo napoona mtu amejifunza kupitia makosa yake. Lakini pia wema ni fadhila. Unapotenda wema, hata Mwenyezi Mungu kuna nafasi kubwa ya kukuzidishia katika riziki zako. Unapotenda wema au ubaya, huwezi kujua unayemtendea ni nani yako kwa kesho. Usitende wema kwa kufikiria labda au kujiuliza maswali kwamba napotenda wema nafaidika nini. Itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu malipo ya wema sio ya hapo hapo. Utakuja kuenjoy tu baadaye.
Ni kweli unachosema Laban. Na ndio maana nilipogundua kwamba nimemkosea yule binti, nilimuomba radhi. Lakini pia nachoshukuru amenisamehe, afu isitoshe ni mtu ambaye niko naye karibu kwa sasa. Kwa sababu nilikuwa najiuliza muda mrefu kama Mwenyezi Mungu asingeamua kutukutanisha, sijui hata ningempata wapi. Alafu kitu kingine, tunaishi naye vipi sasa pale? Au ndo shemeji?
Au masala bwana. Hamna, mimi nimeamua kumsaidia tu. Naishi naye tu kama rafiki yangu ama dada yangu. Yaani nimemsaidia tu, akishapata maisha vizuri, akijua anaweza akapanga, akajihudumia yeye mwenyewe, chakula anapata, ataondoka tu mwenyewe. Kwa hakuna uhusiano wowote kati yangu mimi na yeye.
Lakini wewe ni wa kiume na yeye ni wa kike. Unadhani nitashindwa kuwa na wasiwasi hapo?
La wanadamu, sijui tulikalilishwa na nani. Kwani mbona baba anaweza akalala na mwanae chumba kimoja hata kama ni wa kike na asifanye chochote?
Baba na mtoto. Baba ile ni damu yake. Lakini wewe hauhusiani naye yule binti hata nywele.
Basi tuseme ni talanta ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia kwamba ninaweza nikamsaidia mtu kwa moyo wangu wote. Yani nia yangu ni kumsaidia tu, sio kitu kingine.
Ah, ni sawa. Tuachane nao lakini. Vipi lakini mambo mengine?
Mambo mengine yanaenda kama hayaendi, si unajua tena hali yenyewe hii ya uchumi.
Kila siku afadhali ya jana.
Yeah.
Natafuta maisha kwenye dunia isiyo na huruma.
Leo nimekutana na memes mtandaoni inasema kwamba 99% ya watoto zetu huwa wanafuata akili kutoka kwa mama zao. Wewe unakubaliana na hilo?
Yeah. Kwa sababu gani? Mama ana muda mwingi sana wa kukaa na mtoto.
Okay. Lakini vipi kuhusu Feti? Wewe una mpango upi naye? Yaani umeshaamua kumwaga kabisa, kumsahau au inakuweje hapo?
Feti. Kusema ukweli, yule mwanamke sihitaji kusikia hata jina lake masikioni kwangu. Kiufupi, sihitaji mahusiano kwa sasa hivi. Kama ni maisha ninayo, nachokitafuta ni maisha mazuri, sio mapenzi. Na hata kama ikitokea labda nahitaji kuwa na mahusiano, sio kwa Feti.
Nimeongea na Feti leo. Amedai kwamba nije kumwombea msamaha kwako. Inavyoonekana ameyatambua makosa yake kwa kiasi kikubwa sana, na kiufupi anahitaji kurudiana na wewe.
Kwa hiyo hata jana wewe ndo uliyeongea naye ukamwambia kwamba pale nyumbani kwangu naishi na binti. Maana alikuja akanisumbua sana, napiga kelele kama mwenda wazimu.
No, mimi nawezaje kufanya hivyo? Sijaongea naye kuhusu kwamba wewe unaishi na mwanamke pale nyumbani kwako. Hapana. Nilichoongea naye mimi ni kwamba anahitaji kurudiana na wewe na mimi nije kumwombea msamaha kwako.
Ah, Achana naye huyo. Mimi kwa sasa hivi maisha ninayo. Nachokitafuta ni maisha mazuri, sio mapenzi. Na hata kama ikitokea labda nahitaji kuwa na mahusiano, sio kwa Feti. Wewe kabisa unajua yule mwanamke ni kichwa maji. Nawezaje kumrudia? Hebu achana naye bwana.
Sawa, umeshaongea wewe, mimi ni nani nipinge sasa? Lakini kuna jambo ambalo nataka nikushirikishe. Yaani kama kuna ving'ang'a, basi yule ni king'ang'a plus. Yaani amekuwa too much sana. Yaani anahonga sana, anamwaga hela kama hazioni. Wewe unashauri nini kuhusu hilo?
Yaani Raji bwana. Wewe si una mke lakini hizo habari sio za kuzungumzia hapa. Kumbuka hapa tupo nyumbani kwako. Itakuwaje tukiwa tunaliongelea afu mke wako anatokea? Si kesi? Ni bonge la kesi kubwa. Lakini cha kufanya kwa sababu wewe umeoa, achana na hayo mambo. Acha tamaa. Tulia na mwanamke wako, tafuta maisha.
Basi sawa, siombe ushauri ndugu yangu.
Nimemwagiza anko wangu pikipiki kwa sababu kazi unaofanya ni hatari sana, mabati yanaweza kukuumiza. Kwa hiyo nakupa hii pikipiki ili ufanyie kazi.